Sio mapenzi ya Mungu kuona watu wanalia. Sio mapenzi ya Mungu kuona watu wanateseka. Sio mapenzi ya Mungu kuona watu wana huzuni. Sio mapenzi ya Mungu kuona watu wana machozi. Ndio maana wana wa Israeli walipolia, Mungu akasema nimesikia kilio. Hebu sema kilio. Ndio maana hata wewe unapolia, Mungu anasikia kilio. Inawezekana kilio chako mbele za Mungu kimekuwa cha miaka mingi. Inawezekana kilio chako cha Mungu kimekuwa cha siku nyingi. Biblia inasema wana wa Israeli waliteseka kwa miaka mingi, lakini pia walimlilia Mungu kwa miaka mingi. Mungu akawa anasikia, lakini anasikia kuchukua hatua. Kama unampenda Bwana sema amen. Hebu sema Mungu huwa anasikia. Sema Mungu huwa anasikia, lakini anayo siku ya kuchukua hatua. Ndio maana usidhani kwamba Mungu hasikii maombi na kilio unacholia. Anasikia sana, ila anayo siku. Ndio maana unapoona mwanadamu anakushambulia au adui yeyote na unamlilia Mungu kuhusu mtu huyo, lakini huoni badiliko lolote linatokea, huoni mtu huyo anashughulikiwa na Mungu kwa namna yote, usidhani Mungu hasikii. Watu wengi wasio na hekima ya Mungu hudhani Mungu hana nguvu, lakini Mungu huwa anaheshimu, Mungu huwa anasubiri, kwa sababu Mungu ni mvumilivu. Na ndio maana tabia ya watu wa Mungu pia ni uvumilivu. Mungu anategemea kuona uvumilivu ndani ya maisha yetu, kwa sababu ni sehemu ya tabia ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu husababisha uvumilivu ndani ya mtu. Ndio maana unapookoka, unapomwamini Kristo na ukampokea Roho Mtakatifu, utakuwa na tunda la Roho ambalo linaitwa uvumilivu, linaitwa utu wema, linaitwa kiasi na linaitwa upendo. Haya mambo manne ni muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Kama unampenda Bwana Yesu sema amen.